Unaweza ukawaita The Red Eagles Al Ahly ya nchini Misri. Hao wametangaza salamu za vitisho kwa wale ambao watakaa mbele yao. Yaani naweza nikasema kwamba kitendo cha kuweza kumpiga mtu goli 5-1 ni kama wanatuma salamu kwa wale ambao watakutana nao. Na ikumbuke kwamba mara baada ya mchezo huu wa ligi kuu ya nchini Misri, watakutana na Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Kikosi ambacho kimeibuka na ushindi wa goli 5-1 leo hii Al Ahly, usiku huu wa Februari 27, kilikuwa kimeundwa na wachezaji. Golini alikuwepo mwamba kabisa anaitwa Shobeir, wakati namba 2 alicheza fundi huyu anaitwa Rabia, nambari 3 alisimama Abdul Manem, nambari 4 alisimama Omar Kamal, wakati nambari 5 akisimama Hani, nambari 6 alicheza Karim Walid, nambari 7 alisimama Emam, nambari 8 alicheza Afsha, nambari 9 alisimama Karim Fouad, nambari 10 alikuwa ni Reda, wakati 11 akisimama Wesam. Kikosi hiko cha The Red Eagles waliweza kupeleka mvua ya magoli kwa hawa wamba ambao wanafahamika kama Baladiyat El Mashala, Baladiyat El Mashala katika mchezo wa ligi kuu ya soka nchini Misri. Dimba la Cairo Stadium ndio dimba ambalo lilitumika kuhakikisha kwamba Al Ahly wanapeleka mvua ya dhahama kwenye timu hii katika ligi kuu ya nchini Misri. Ikumbuke kwamba Yanga ndio kituo kinachofuata. Hizi ni salamu tu za rasharasha kwamba oya Yanga tunakuja, tuko njiani. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mchezo huu? Yanga wanaweza wakafanikiwa kufurukuta mbele ya Al Ahly ambao wanaonesha kujipata, wanaonesha kwamba wako vizuri kwa sasa kutokana na kile ambacho wanakuwa wanakifanya. Na katika mchezo huo Emam Ashour ndo alikuwa man of the match akicheza vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba anaipelekea ushindi timu yake ya Al Ahly na kufanikiwa kuchukua pointi 3 muhimu na kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Hivyo inapelekea kwamba Yanga waweze kujipanga vya kutosha, kwa sababu jamani, kama wamejipata. Hizi ni salamu kutoka kwa watu wa Al Ahly kwenda kwa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi naitwa Comic Cliff, hii ni VOT Sport. Sisi hapa wakati wote tumechangamka na hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Sisi hapa tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wauzaji wa vitu vyote vya ndani. Hapa tunazungumza mito, mapazia, mashuka, mablanket, neti zenye ubora wa kisasa kabisa. Hakikisha unavipata pale kwa Mama Sabrina Fashion. VOT Sports tumechangamka wakati wote.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta.
Kwa mawasiliano
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.